Halo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Imani Hai TV popote pale ulipo, nakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu, nakushukuru sana kwa kusubscribe, kwa kulike, kwa kushare na kwa kutoa maoni. Hakika unatutia moyo. Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwamiminia wingi wa neema na baraka. Tukiwa katika kipindi hiki cha Juma Kuu na tunapoijongea taratibu siku ya Ijumaa Kuu, na tukiwa katika kipindi chetu hiki cha leo cha historia ya Ijumaa Kuu, na kama nilivyosema katika kipindi kilichopita cha siku ya jana, tumeanza kuiangalia maneno saba ya Yesu msalabani. Maneno saba aliyotamka Yesu akiwa msalabani. Na leo ikiwa ni siku ya saba ya kipindi chetu, basi katika siku ya leo naomba tuangalie neno lingine alilolitamka Yesu akiwa msalabani. Sasa kabla tujaona neno hilo alilotamka Yesu akiwa msalabani, naomba nitaje maneno ambayo yatakuwa kama mada ambayo yatatuongoza katika tafakari yetu. Mwizi aliyeiba mbingu dakika za jioni. Mwizi aliyeiba mbingu dakika za jioni, dakika za jioni jioni. Tunafahamu pale aliposulubishwa Yesu pale Golgotha, fuvu la kichwa ama Kalvari, Alisulubishwa na wanyang'anyi wawili, mmoja upande wa kulia, mwingine upande wa kushoto. Yule wa upande wa kushoto alimtukana Bwana, yule wa upande wa kulia akamkemea, na baada ya kumkemea akatafuta pointi tatu muhimu. E Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Na hapo ndipo tunapopata neno la pili la Yesu alilotamka akiwa msalabani. Yesu akamwambia, amini na kuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Narudia, amini na kuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 43. Ndugu wapendwa, tunapoyasikia maneno haya, kwanza kwa nafasi moja yanatupa faraja. Faraja ambayo tunaipata ni kwamba katika kumtafuta Mungu hakuna kuchelewa. Katika kumtafuta Mungu hakuna kuchelewa. Kwa hiyo wewe ndugu yangu unaonisikiliza, labda umefungulia channel hii kwa bahati mbaya, ulikuwa unatafuta vitu vyako vingine, ulikuwa na shughuli zako zingine, kwa bahati mbaya tu ukakutana na sauti hii, naomba pokea ujumbe huu. Katika kumtafuta Mungu hakuna kuchelewa. Na mfano wake ni kama vile tunavyokumbuka ule mfano uliotoa Bwana Yesu wa wakulima, kwamba kuna wakulima waliajiriwa saa 12, wengine saa 3, wengine saa 6, wengine jioni, wengine wakafanya kazi saa moja, wengine wakafanya kazi saa 12, lakini mwisho wa siku walilipwa dinari. Umeona? Mwizi ambaye alikuwa ni mwizi kwa maisha yake yote, amekuwa mwizi hata dakika za lala salama, anaiba na mbingu. Anatambua kwamba huyu Yesu Kristo sio sawa na sisi, tofauti kabisa na ule mwizi mwingine wa mkono wa kushoto. Anamwona Yesu ni kama mtu tu, kama kibaka, kama mhalifu mwingine. Lakini mwizi aliyokaa upande wa kulia anautambua umungu, anajua huyu ni Mungu, sio sawa na sisi. Ndio maana anamwambia mwenzake, wewe hebu nyamaza, umuogopi hata Mungu? Na wewe upo katika hukumu hiyo hiyo, na hiyo hukumu umepewa kwa sababu ni mastahiki yako. Huyu kafanya kosa gani? Ndipo anapomuomba toba na kumsihi ampokee kwenye ufalme wake. Hapa tunapata fundisho hata na sisi ambao tumeshakuwa Wakristo, ni waamini wa kila siku, ni watu ambao tunajua nini tunafanya. Unapoingia kanisani, unapoona msalaba, unamuona Yesu ametundikwa, unautambua Mungu wake? Maana Tunaimba katika wimbo wa Ekaristi ambao alituachia Mtakatifu Thomas wa Aquinas. Wafichao Mungu msalabani na ubinadamu altareni, nami naungama zote mbili, kama mwizi yule mwenye toba. Mwizi mwenye toba alitambua huyu ni Mungu, sio sawa na sisi. Sisi ni wanadamu wahalifu, tumefanya makosa na hapa tumehukumiwa kwa haki. Akatambua Mungu wake. Kwa hiyo tunapata fundisho, hawa wezi wawili wa kushoto na wa kulia wamebeba nafasi yetu sisi. Huenda mimi na wewe tujiulize, tuko upande gani? Upande wa kushoto au upande wa kulia? Kama upo upande wa kushoto, ufanye mabadiliko, nifanye mabadiliko, nifanye uongofu. Kama nipo upande wa kulia, basi nijitahidi kudumu katika maisha ya fadhila, maisha ya wema, kuishi maisha ya mashauri ya Injili, kuishi fadhila za Kikristo, kuishi kupokea masakramenti, kuishi katika imani hai, kuishi katika kujali na kuwahurumia ndugu zetu. Lakini lipo moja la mwisho kabisa, la mwisho mwisho, napomalizia kipindi chetu hiki cha leo, kwamba katika kuishi kwetu, tusihukumu. Usihukumu mtu. Usije ukamwona mtu anaishi vibaya, maisha yake hana mwelekeo, yaani ni wale ambao tunasema hawa ni wamepotea, yaani hawa ni wa motoni. Hapana, usihukumu. Usihukumu kwa sababu hujui. Hujui dakika za lala salama, dakika za jioni huwezi kujua atamweleza nini Mungu wake. Kwa hiyo usihukumu. Huko mfano mmoja ameuandika Askofu Fulton Sheen katika kitabu chake, ameandika kwamba siku moja kuna mtu alikwenda kumuona Mtakatifu Yohane Vianney na kumwambia, huyo mtu ni mwanamke, anamwambia Mtakatifu Yohane Vianney kwamba mme wangu hajasali, hajashiriki misa siku nyingi, hajakomunika muda mrefu, sio mwaminifu, hatunzi familia, alikuwa anaishi ovyo, ni fisadi, ni mla rushwa. Nimepata habari ameanguka katika daraja refu na kufa hapo hapo. Hivyo namhurumia mme wangu, amepotea, amekufa kimwili, amekufa kiroho. Unajua Mtakatifu Yohane Vianney alimjibu vipi? Akamwambia, mama, kuna umbali kati ya daraja na maji. Kwa hiyo umbali kati ya daraja na maji unakuzuia kutokuhukumu, unakufunga mdomo. Maana hapo katikati ya daraja na maji huwezi jua ni nini alikisema, ni nini alikitamka, ni ungamo gani alilifanya na kwa namna gani alimrudia Mungu wake. Kwa hiyo tusihukumu. Lingine kabisa la mwisho mwisho kabisa kwamba katika kuishi kwetu kama Wakristo tusitegemee sana kusubiria kwamba dakika ya mwisho na mimi nitaungama, nitajuta, nitakuwa kama alivyokuwa mwizi yule mwenye toba pale msalabani. Hapana, sio wote wenye kupata na bahati hiyo. Bahati ya mwenzako silalie mlango wazi. Kuna wengine kweli wanaweza wakaishi muda mrefu mpaka wakafika umri wa uzee, wameishi vibaya kweli kipindi kirefu cha maisha yao, wakaja wakaongoka, wakapata neema ya utakaso na nini, na baadaye wakaingia kwenye uzima wa milele. Sio wote ambao tunaweza tukafikia miaka hiyo. Si onye tunashuhudia ajali za barabarani, mabodaboda na magonjwa ya mlipuko, corona na kadhalika. Unaona jinsi watu wanavyokufa siku hizi, wazazi wanazika watoto wao. Zamani tulizoea kuona watoto wanawazika wazazi wao, lakini siku hizo wazazi niliona familia moja, mama ambaye alikuwa na watoto 7 amezika watoto wake wote 7 na mume wake yuko mjane. Yuko mjane ambaye sasa ni kama vile hakuwahi kuwa na watoto. Kwa hiyo sasa vijana mnaonisikiliza, usisubiri mimi nitapokuwa sasa nimeshakuwa mtu mzima, nitamrudia Mungu, nitaanza kusali rozari, nitajiunga na chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu, nitajiunga na chama cha Visenti wa Paulo, nitafanya mambo yote ya msingi yanayotakiwa. Hapana, kumbukeni ajenda mojawapo ya shetani ni kuambia watu kwamba msihangaike, muda bado, muda bado, muda bado. Shauri yako, muda bado. Kifo kitakukuta unahangaika, muda bado. Tufuate ushauri wa Bwana wetu Yesu Kristo, kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Tumsifu Yesu Kristo, nikuwatakie siku njema.
Mungu awabariki sana.